La pili, kwamba labda ni sababu hii inakuwa ni kwa sababu sisi tunahamasisha maandamano. Kwanza mpaka sasa hivi Chadema haijatoa kauli rasmi ya kwamba inaratibu maandamano na inahamasisha maandamano. Kwa hiyo mtu kuihusisha Chadema na maandamano yanayoonekana kwenye mitandao na wananchi wanaojiorganize kuyafanya kwamba sisi Chadema tunafanya, atakuwa anatuonea. Kwa sababu sisi Chadema tukiorganize maandamano huwa hatujifichi. Tumetangaza kwamba tunataka kuanzisha maandamano ya ukuta, tulitangaza, tukawaita waandishi wa habari na tukayapromote, tukayatengenezea t-shirt, tukayatengenezea mabango. Sasa leo kwa nini tuogope kutangaza maandamano? Kwa hiyo maandamano yanaendelea, sisi tunachukulia ni maandamano ya wananchi ambao hawajaratibiwa na Chadema. Sasa mwanachadema mmoja mmoja atakuwa na utashi wake binafsi kuona andamane yeye binafsi. Yaani kwa mfano mimi chama hakijanituma kuandamana, lakini mimi ni mwananchi, nikiona wananchi wenzangu wanakubaliana kuandamana, ninao uwezo mimi kuonekana boni niko kwenye maandamano ya wananchi, kwa sababu mimi ni mwananchi pamoja ni kwamba ni mwanachadema. Lakini kusema kuna kauli rasmi ya Chadema inasema kwamba watu waandamane, inaratibu maandamano, au kwangu jana walipopekua wangeweza kukuta vitu vinavyoashiria na hamasisha maandamano, hilo lisingewezekana kwa sababu sio kitu rasmi kwa trend ya chama. Lakini swali lingine tuliloulizwa hapa na mwandishi anasema kwamba mimi nasema kuna mtu ametutaja tunapaswa kuuawa, tunapaswa kutokuwa duniani kwa sababu tu tunaipinga serikali au ni wapinzani, kwamba ni nani nimtaje na je nimeona wapi? Kuona nimeona kwenye blogu mbalimbali, kwenye YouTube na baadhi ya blogu hata zipo ikiwemo ya Global, nimeona Millard Ayo, zimeonyesha mtu huyo akiongea hivyo. Ningekuwa mimi sasa hivi na mgogoro na baadhi ya vyombo vilivyoonyesha, lakini nikapuuzia. Nilikuwa na haki ya kushtaki vyombo vilivyotoa hiyo habari ya kwamba kwa nini vyombo vya habari vina promote mimi ni uawe na kwa vinatoa habari hiyo. Kwa hiyo ningeweza kuvishtaki vyombo hivyo, lakini kwanza nilimpuuza aliyeongea, na kwa hiyo kwa maana hiyo sikuwa na sababu ya pia kuvilalamikia vile vyombo, lakini nilichukua kwamba kama mimi nilivyoona na vyombo vya dola navyoviona kwamba kuna mtu anahatarisha amani kwa kuambia hivyo, kwa sababu mimi naweza nikauawa na mtu mwingine tu kwa sababu ile. Leo mimi nikiuawa, familia yangu inajua nitakuwa nimeuawa kwa kauli ya yule kuelekeza serikali, kwa sababu yule anavyoongea anaelekeza serikali niue. Sasa mimi hata nikiuawa na jirani au hata kama tukio la leo limefanywa na mtu mbaya, kwa sababu tu ya mambo yale yule alikuwa anaelekeza serikali, obvious majirani, ndugu, jamaa na marafiki wataona ni serikali, ni vyombo vya dola ndio vimefanya kama ilivyoelekezwa na mtu yule. Sasa kumtaja ni kumbrandi na kumfanya aonekane kila siku ni shughuli yake na kumfanya aonekane ni mtu mkubwa sana. Mimi naendelea kumpuuza, kuto kujibizana naye na kuto kufanya chochote, lakini alichokiongea sijakipuuza. Yaani kwa maana taarifa alizozitaja na vitu alivyovisema sijavipuuza, nimevichukulia kwa tahadhari. Kwanza, tahadhari ya kwanza, mwenendo wa maisha yangu, namna ya kuishi, sehemu za kupendelea kwenda, sehemu za kura, watu wanaonipigia simu kuniita sehemu mbalimbali kuongea nao. Hizo ni tahadhari amenisaidia kuchukua tu kwamba huenda labda
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.